Awache kujipiga kifua kwa watu ya Narok. Yeye ni mtu ya kuchaguliwa. Na mimi nilimsaidia. Nilikuja hapo nikaongea na Wakikuyu. Alikuwa analia machozi. Alikuwa anatoa makamasi. Alinibembeleza kama msichana mdogo. Riggy G, kuja unisaidie Narok. Nikaongea na Wakikuyu, wakampigia kura akakuwa governor. Mbona yeye anajipiga kifua kwa watu ya Narok? Ati anasema kura yake na ya bibi yake ati inatosha kupitisha hiyo kijana ya UDA. Mimi nataka nimwambie Ole Ntutu, Kenya ni nchi ya demokrasia. Wewe ukishiba funika tumbo. Wewe ni mtu mkubwa sana, ndio wewe ni gavana, lakini heshimu watu ya Narok. Watu ya Narok ndio wenye kuamua MCA hao ni nani. Wataamuka wapige kura ihesabiwe. Na nimwambie hiyo ni ndoto kusema ati Masikonde hatatangazwa, atatangazwa. Na watu ya Narok watalinda hiyo kura. Na kama Ntutu anataka kuchoma Narok, ajaribu hiyo maneno anataka kufanya. Hawa Masai, Wakikuyu, Wakisii, Wajaluo, Wakamba wote wako pale. Wameamua wanataka Douglas Masikonde. Wewe Ole Ntutu, wacha kuuzia watu ya Narok uoga. Tena mimi naenda huko kesho, mkutano ya siasa. Nimealikwa na watu ya Narok Town. Nimetoka mbele, nilikuwa na kazi mingi sana. Watu ya Narok wamesema Riggy G, kuja uzungumze na sisi. Mimi naenda Narok kesho, mkutano mkubwa. Huyu governor anatisha ati hiyo mkutano haitafanyika. Ati ameongea na shemeji wake yule MP wa MK Decree, yule Johana Ngeno, ati William Ruto na Ole Ntutu hawatakubali uhusiano ya Wakikuyu na Wamasai Narok, kwa sababu wanajua Wakikuyu na Wamasai wakishikana, siasa ya Ruto imekwama katika Narok. Ole Ntutu anajua Wakikuyu na Wamasai wakishikana, siasa yake imekwama. Anasema hiyo mkutano haitafanyika. Na kwa sababu Wamasai na Wakikuyu wako pamoja, ameenda kutafuta jamii ya huyu Ngeno, ati wakuje Narok leo saa 9, ati wakuje wapige Wakikuyu na Wamasai. Mimi nataka nikwambie Ole Ntutu, wewe unacheza na moto. Kama wewe ni mwanaume kamili vile unajigamba, lete hiyo watu ya jamii ya Ngeno wapige Wamasai na Wakikuyu Narok Town, alafu utajua na ujui. Wacha kutisha watu. Kwani wewe umekuwa nani katika hii Kenya? Ati kwa sababu mko na Ruto unatisha Wamasai, unatisha Wakikuyu. Ati kura yako na bibi yako inatosha kupitisha huyo kijana. Hiyo ni matusi na ni kukosea watu heshima. Mimi nauliza watu ya Narok waweke amani na wasikue na vita. Lakini vijana wa Ma wameniambia nikuje Narok. Hakuna mtu atanigusa, wamenihakikishia na mimi nawaamini. Hakuna mtu ataharibu mkutano yangu. Akuwe ni Ntutu, akuwe ni Ruto, akuwe ni polisi. Na pahali tumefika sasa, hii maneno ya kutisha watu imefika mwisho. Umeona huko Kisii watu ya UDA walienda kuharibu mkutano. Umeona vile imefanyika. Hao wa Kenya sasa wataki ujinga. Kila mtu apatiwe nafasi afanye mkutano yake. Tena mimi nauliza Governor Ole Ntutu, kama kura yako na bibi yako inatosha kuingiza hii kijana, bora nasubuana na mikutano yetu. Si ukae kwako nyumbani na bibi yako mpitishe hii kijana tariki 27. If your vote yako vile unajigamba na bibi yako ati inatosha kuchagua MC ya Narok, huhitaji wa Masai, huhitaji wa Kikuyu, huhitaji wa Kisii, huhitaji wa Somali, huhitaji mtu yeyote. Wewe na bibi yako mnatosha kuingiza huyu. Na mimi nikwambie Ole Ntutu, wewe hapana panga vita kupiga wa Kikuyu. Utaanzisha vita Narok. Sisi tumetoka pahali baya siku mingi. Na mimi nataka ni kuadvise governor, usilete hiyo Kalenjin kuja kupiga wa Masai na Wakikuyu. Utaanzisha vita Narok. Na hatutaki hiyo maneno. Sisi ni watu ya amani. Sisi ni watu ya amani. Narok is a cosmopolitan county where all communities live together harmoniously.
Yes.
Wewe gavana, mkutano yangu unauliza nini? Kama bibi yako na wewe mnatosha kuingiza hii kijana, mbona unang'ang'ana na sisi? Si wewe ukae tu nyumbani na bibi yako, siku ya uchaguzi muingize huyo kijana.
Your Excellency, on that note, Your Excellency, juzi nimeona viongozi wa upinzani wamelaumiwa pale Narok ya kwamba wakati mawe imerushwa, viongozi wa upinzani ndio wanaleta zile furugu, wanalipa watu waweze kutoa furugu.
Wapi huko?
Mtazamo wako huko Narok? Kuna wakati juzi kulitokea furugu kati ya UDA na DCP pale town, na tumeona viongozi wa UDA wanasema ya kwamba inawezekana ni upinzani inaleta ile furugu ili wajipatie kura pale.
Unajua ile hapana. DCP Haihitaji kutupia mtu mawe. Douglas Masikonde ako na umaarufu mkali, atapita na 80%. Kwa nini tuumize mtu? Kwa nini tupigane na mtu yeyote? Sisi tunapita. Sisi ni watu ya amani. Sisi nakuja kuongea na Wamasai, kuongea na Wakalenjin, kuongea na Wakisii, kuongea na Wakikuyu, kuongea na Wakamba, kuongea na wakaaji wa Narok Town, kuambia wakae na amani. Wale wanataka kuchagua Douglas Masikonde wamchague. Huyu ya OLE NTUTU hahitaji kura ya watu ya Narok. Amesema yake na bibi yake inatosha. Kwa hivyo hakuna hata haja ya kutafuta kura Narok, because yeye mwenyewe amesema yake na bibi yake inatosha na anajipiga kifua. Kwa hivyo mimi niseme, wewe Governor OLE NTUTU, mimi nataka nikuambie kama kiongozi wa Kenya, please don't start a tribal war in Narok. Wachana na hiyo ujinga kabisa, hiyo mnapanga na Ngeno, because people will not accept. Watu watakataa na utapata shida. Mimi nataka kuambia OLE NTUTU, wewe kaa nyumbani na bibi yako, mpitishe huyo kijana tarehe 27 vile ulisema. Wachia sisi nafasi tukuje tuombe kura sisi kwa watu ya Narok. Sisi tunahitaji kura. Mimi Rigathi Gachagua siwezi pitisha Masikonde. Mimi sina hiyo umaarufu, mimi nitampitisha kama nani? Mimi nakuja kunyenyekea watu ya Narok wapigie Masikonde. Wewe unajigamba wewe na bibi yako mtapitisha mtu yako. Mbona unahangaisha sisi? Mbona unasumbua sisi? Mbona uingilie mkutano wetu?
Asante mheshimiwa. Kando na kumuunga Douglas Masikonde, je, una ajenda ambazo unamsaidia?